Hello guys, habari zenu, karibuni tena ndani ya Violet's Kitchen. Leo tutajifunza namna ya kupika viazi vitamu kwa njia rahisi, lakini kwa njia ya haraka. Hapo nilikuwa na viazi vyangu, nimenya viazi viwili, nikaviosha vizuri, nimechanganya hoho, karoti na kitunguu, lakini pia nikaweka na nyanya moja. Hiyo nyanya moja nimeikatakata. Yeah. Lakini pia nikachanganya na maharage. Yaani ili pishi unachanganya kila kitu kwa wakati mmoja. Hamna sijui kukaanga kwanza sijui nini, hapana. Kwa hiyo nikaweka na kapilipili kama hivyo kwa ajili ya ladha, lakini kwa ajili pia nanilii ya harufu. Yeah. Chumvi utaweka by your own taste. Kama wewe unapenda chumvi nyingi utaweka nyingi zaidi ya hiyo, lakini mimi niliweka nusu kijiko. Na maji niliweka glasi moja, ni glasi ile pana. Kwa hiyo at least hakikisha maji yako unaweka ya kutosha ambayo unajua haya yataivisha viazi vyangu. Kwa niliweka hapo kwa moto mdogo, yani kwa moto ambao sio mdogo sana wala sio mwingi, yani size ya kati, medium heat I mean. Na kama unavyoona viazi vyetu hapo viko tayari. Viazi vyetu vimeiva. Hili pishi I swear, yani ni pishi ambalo ni tamu sana. Jaribu kupika, utanihadisia kwenye comment. Jaribu kupika, wewe mwenyewe utapenda. Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kusubscribe, like, comment. Angalia pia video zingine nyingi nyingi nimekwisha kuposti huko kwenye chaneli hii. Lakini kama una swali uliza. Bye.